Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Love and Light, nikiwa host wako Shangazi the Mentor. Na kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kusubscribe, kwani hapa ni mahali unapata uhondo wote unaokuhusu. Nikiwa na mgeni wangu kwa mara ya pili, watu wamedemand tunamtaka Bi Aisha, basi amekuja ili tuweze kujadiliana. Kuna hili swala limetata kuwa ndoa nyingi zinavunjika na sisi wanawake tumekuwa sumu katika ndoa zetu. Basi Bi Aisha, na karibu tujadiliane hili swala, tuone ni kweli ama ni wapi pale sisi tunakosea kama wanawake, tunavunja hizi nyumba zetu, na tujue tutazirekebisha vipi. Manake kuachwa ni uchungu, chako ni chako kabisa.
Ndoa ya umma
Ni makosa mwanamke kumkosoa ama kila saa kuongelea madhaifu ya mume wake. Kama mume wake ana kasoro fulani, we basi kila saa wamponda nalo ile jambo. Sijui unaniambiaje pale.
sio vizuri, kwa sababu wewe kabla umkosoe, jifikirie, mimi nina mapungufu mangapi pale ndani ya nyumba? Na mapungufu mingi, lakini sasa ingekuwa kila siku yoongelea, akimwona fulani amwambie mke wangu, basi mke wangu, wewe ungejisikiaje? Kwa hiyo mwanzo wanaume wana ile wanahitaji taasubi ya kiume. Mtu anataka kila siku yeye ana ile the pride wako nao kama wanaume, alafu sasa kumbe yale mapungufu yake wewe unamuongelea. Inafika kipindi anaona hapa sikuoa mimi.
Hapo kwa pride, lakini mimi huwa naona pia saa zingine mwanamume ni vizuri kujigamba, kujihisi ni yeye.
Ndio hivyo inaitaja taasubi ya kiume ni ile pride wanaume ambao wamezaliwa nayo, iko ndani yao. Actually Mungu aliwaumba nayo. Wakiambiwa ndio kichwa cha familia, ndio kichwa cha ndio, yani wamepewa kipaumbele kila mahali, hasa kwenye vitabu vya dini. Sasa wao wanatarajia hata mimi nikiwa ndani ya nyumba yangu kile kipaumbele ambacho nilipewa kila mahali, hata kwenye vitabu vya dini niwe nacho. Lakini sasa ukikosa ndani ya nyumba, lazima unakuta basi huyu si mke sahihi kwangu, wacha nitafute mke aliye bora.
Kwa hiyo ni sawa mimi shangazi nikisema kuwa mwanamume akiwa pale ndani ya nyumba udhaifu wake unaojua ni fulani, bwana mume wangu ana udhaifu wa kitu fulani, bwanangu akifika mahali fulani ana udhaifu wa kitu fulani, kumkosoa ule udhaifu wake ni makosa. Mwanamke anafaa kumrekebisha kwa ukarimu.
Kwa mahaba, kwa mapenzi, unajua muda huu mume wangu ana furaha zake, basi nikimwambia hivi, nikimwambia hivi atanielewa. Sio kuwa sasa yeye mwenyewe labda ana hasira zake, ama mahali kuna watu mwambie unajua wewe mwenyewe mwenyewe mwenyewe, sasa anasikia vibaya. Alafu kwa sababu wale watu wengine pia wakija kumwangalia, ai fulani ukimwona ndani, lakini kumbe bure kabisa, unaona inauma. Na kweli ataona hapa sijapata mke bado.
Jambo lingine, kuna majukumu ambayo tunajua ni ya mwanamume kwenye nyumba, na wewe mwanamke, yule mwanamume akifanya lile jukumu lake bado unamkosoa. Sijui kama utakubaliana na mimi nikisema pia ile ni makosa. Wewe utakuwa ni mwanamke sumu pale ndani ya nyumba. Maanake lile jukumu la bwana, wamjua kabisa ile balbu ikiungua mume wangu ndio arekebisha. Lakini bwana akishamaliza kurekebisha, mwambie hata umeirekebisha, angalia haijakaa vizuri, umeishika na mikono michafu. Sijui kama utaniambiaje.
Naona ni hulka ya mtu, kwa sababu sio wote, lakini kuna wengine ni hulka zao. Utakwenda utatoka kabisa ndo kamnunulie zawadi. Ukijua mke wangu yapenda kala pink, favorite color yake. Nenda ukachukua kitu cha pink, ukija atakitoa kasoro mpaka wewe mwenyewe ukinai. Na maana kesho na kesho kutwa usipoletewa tena zawadi, wengine hata omba talaka yeye, basi mume wangu hanifanyii, hanifanyii, hanifanyii. Lakini sio kuwa hataki kufanya, anatamani sana afanye, lakini kile anachokifanya kwako lazima utakiona kasoro.
Kabisa. Ambapo mwanamke tunafaa tujifunze ku appreciate.
Yeah.
Kile kidogo mume wako anafanya una appreciate. Bwanako amekuja ndani ya nyumba amefix up, appreciate. Si kuanza ku correct role zake na si zako.
Yeah, kwa sababu kile kitu wewe kimekushinda.
Wewe ng'ang'ana na zako za kumridhisha yeye, si ndio?
Kwa sababu ingelikuwa rahisi wewe ungekuwa umefanya, lakini kwa sababu kimekushinda
Pia kuna kosa lingine. Yaani hizi pointi zitakaa ni kama ni moja lakini si moja. Unakuta mwanamke, kuna wanawake ambao tayari wao kazi za bwana zao hawazionei ni muhimu. Kazi za bwana zao wanazidharau. Kazi za bwana zao, yani ile kazi ya mume wako hakuna siku wewe utakuja uisupport hata siku moja. Sijui kama unajua hiyo inavunja nyumba sana.
na
Maanake pale wewe imeonyesha you don't appreciate.
itakuvunja. Itakuvunja kwa sababu mimi siwezi hata kama nauza makaa, lakini haya makaa ndio yanayokulisha, haya makaa labda ndio yanayokuvisha, ndio yanayokulipia nyumba. So kama wewe hukioni kwamba ni kizuri kwako, kipi utakiona kizuri wakati hichi kibaya? Mwenzangu labda anafanya ofisini ndio, lakini anaweza kuwa anafanya ofisini lakini kwake atekeleze majukumu yake.
Kabisa.
Ni kwa sababu mke wake amenyamaza, hasemi.
Asemi.
Kwa hiyo hichi chake kibaya, hata kama ndio yatoka asubuhi akienda akizungusha mboga, appreciate kwa sababu kila kidogo unacholetewa ama ile hustle anayo hustle kule nje, akija ndo inakutimizia mahitaji yako yote. Labda hutovaa nguo 10,000, lakini ile ya 400 hukosi.
Ngoja, kuna wanaume wengine wajinga, mimi waita ni wajinga kabisa. Kwa sababu basi umeona bibi yako ana kazi na wewe wataka urelax. Umwambie sasa na hakuna kibarua, wataka urelax ule bibi akufanyie.
Yeah, sasa wa kurelax nao wanachangia wako, lakini very few wako.
Makosa pale. Sisi ni wengi, wanawake kukaa tu, wanaume kukaa tu, hataki kujituma hata kwenda kufagia barabara bibi yake amlishe.
Mimi kuna neno moja huwa naambiwaga kila siku na babangu, vile utakavyomzoesha kuanzia siku ya kwanza mimi tukikutana, unajua ni vizuri kwamba tunasaidiana, lakini wanaume ni kama watoto. Once ukimwonyesha mimi niko independent, I can do anything, basi na yeye anaboteka. Kwa hiyo ile mara ya kwanza ile kwa mwanamume kuwa hatekelezi majukumu yake, ile mara ya kwanza ukishakutana naye, tumeenda hoteli, tumekula, I'll pay the bill. Unalipa kwa sababu kuonesha nini?
Unalipa. Waweza.
Mapenzi. Mumeenda kwingine, labda mimi nitafanya hivi.
Safari ya pili pia wewe unalipa bili.
Kumaanisha labda mimi nitafanya hivi.
Yule bwana ananyeta.
Anaona yeye kesho na kesho kutwa kwambia, ah, basi baby, nina shida ya pesa fulani. Ah, sawa, I can sort you. Shika hizi. Kwa hiyo anajua mimi hapa
Nishapata bank.
ya mimi ni kurelax. Kwa hiyo mtu kama yule usitarajie mkiingia ndani ya ndoa sasa ndo amekuoa ata take up his responsibility, hawezi.
Kurusha tu ATM ya mkono napewa.
Kwa sababu from the word go ulimuonyesha kwamba mimi naweza.
Ngoja nikwambie, kuna wanaume pale nje wakati wa kutaka atafanya yote, atalipa bili mpaka ile change akwambia, badala ya mwambie wewe atakwambia wewe hiyo change iliyobaki hebu keep it na kuongeza zingine.
Sasa ni kulinga
Lakini akishaingia kwenye boma kwisha, asha relax.
hapo ipo tatizo mahali.
Haya, tuache hivyo. Kuna hoja lingine ambalo kwanza hili ndo laniuma zaidi, ambalo linatufanya sisi wanawake tunakuwa sumu, tunavunja nyumba zetu sisi wenyewe. Umekaa wewe na mume wako, badala uanze, bwanangu, jana kucha zako lakini huwa ni nzuri. Hii nini bakora yako mzee wangu huwa ni nzuri. Wayasahau. Waanza kuongea na bwanako. Wamuona bwanake fulani? Amenyolewa kidevu, mashallah mpendeza. Wamuona bwanake fulani? Naye bwana naye anajisahau. Wamuona bibi yake fulani? Ile nguo amevaa ni mzuri. Ile style twajisahau, twasifia waume wa wenzetu na uko na bwanako pale ndani ya nyumba. Badala wewe umsifie mume wako, wewe kama mwanamke ujenge nyumba yako, wajisahau waanza kumsifia mume wa mwingine.
Mimi naweza sema huo ni upunguani wa akili, kwa sababu wewe ukiwa na akili zako timamu huwezi kaa na mume wako chumbani, mmekaa na mume wako sebuleni kwenu, ukakosa kitu cha kuongea kabisa, ukaanza kumsifia mume wa mwenzako.
Eh? Wako lakini
Ama ndio maana nakwambia ni upunguani wa akili, akili zao sio nzuri. Na mimi nitawaita mapunguani, kwa maanake ukiwa mwanamke uliyokamilika kabisa huwezi kukaa na mume wako ukamsifia mwanamume mwingine, licha ya kuwa wa jirani. Hata ukimwona kwenye TV huwezi mwambia, ah, mume wangu basi yule, haiwezekani.
uone vile ana speed of 6 pack kama ni 7 pack.
Mimi sina.
Hizo hizo waanza kusifia kabisa.
Kwa hiyo wewe umependa six pack, mimi sina, mimi siendi gym.
Waanza kumuona bwanako ni mnyonge. Muona vile bwana kifulani yeye kung'ara. Yajua sasa wewe mwanamke kabisa wasifia mwanamume mwingine.
Hiyo ndio shida. Licha ya wacha kusifia kabisa, kuna ile kumkompea. Mimi kabla niolewe nilikuwa na fulani, saizi nimeolewa na sasa unataka kuwalinganisha yule ulokuwa naye na huyo ulioko naye saizi. Kila ukikaa unalinganisha, yule alikuwa akinifanyia, wewe hunifanyii. Yule alikuwa yanipeleka wapi, wewe hunipeleki.
Makosa, makosa tena makosa makubwa sana.
Unapata mwisho wa kwisha yule mwanamume atachoka, kwa sababu yule ni yeye na mimi ni mimi, na hulka zangu na yule alikuwa na hulka zake. Yule ana maisha yake aliyochagulia, mimi nakaa. Unajua kila mtu ana maisha yale anayochagulia. Mimi maisha yangu nitaweka kwenye mstari huu, na mwingine naye maisha yangu mimi nitaweka kwenye mstari huu. Sasa ukianza kulinganisha wanaume, yule alikuwa na huyu, mwisho wa kwisha hiyo ndoa haitosimama.
Kusema ukweli mimi hayo maneno huwa saa ingine naweza sikia mwanamke akiongea hivyo, nitazuia mdomo wangu lakini mwisho nitashindwa. Huwa namuuliza, mbona usibadilishe huu mume wako awe kama yule, uache kusifia mume wa mwingine? Tuache hiyo. Kuna wanawake wengine wamefanya ndoa zao zimekuwa sumu. Bibi umesoma sana kumshinda bwana.
Hakuna mtu kushinda bwana.
Sema nielewa.
Yeah.
Sasa kila bwana hata bahati mbaya akiangusha penseli chini, ungekuwa umesoma hiyo penseli hata ungeiangusha hivyo. Usicheke Aisha, mambo yako haya. Usicheke, haya ni mambo yanauma na yanavunja nyumba. Unakuta mwanamke wewe sababu tu umesoma ukafika form 4, bwana wako alifika class 8, kwisha.
Yule bwana humuonei maana.
Nilikuwa hana amani ndani ya nyumba.
Amekula tu mchele umemweka chini. Ungekuwa umesoma, wamwaga mwaga kwenye carpet maana hujui bei yake. Ungesoma pia upate kazi uje maneno madogo madogo kama hayo.
Lakini wewe ukiamua kuingia kwenye ndoa na mtu kama huyu, ulikuwa umejua kabisa hajasoma, ama alikuwa ukiingia kwenye ndoa na mtu kama huyu ulikuwa umepanga kwamba utamwendeleza kusoma, ama ulikuwa umetosheka na pale alipofikia, mapenzi ndio yamekuingiza pale?
Wajua kabisa hajasoma. Kuna wale hawana akili hizo. Kuna wale hawana akili hizo. Yeye ashaingia, ashaolewa, wajua kijana, lakini lazima kijana na uwezo lakini hajasoma sana.
Ndio hivyo sasa.
Lakini ameingia kwenye nyumba amemwaga mchele, wewe waanza kutumia ule udhaifu wake. Kwanza kuna wageni tena sasa ndio wamwage hilo neno. Wewe uongea hivyo tu mbele ya wageni lakini mchango wako usaidii, ni vile hujasoma. Mimi nishasikia Aisha.
Ni mke ambaye hajakamilika.
Makosa, si ndio?
Ni mke ambaye hajakamilika kabisa.
Yaani ametuaibisha sisi.
Wala hajui maana ya uke ni nini. Na kiangeujua maana wa uke asingefikia hapa.
Kuna lingine bado laniwasha. Bwana amenunua kilo 1 ya sukari, amekwambia shika umpelekee mamako nyumbani. Ukifika kule umeketi chini. Yaani mimi ameniona mimi mamangu na babangu ni wakuletewa kilo 1 ya sukari. Waanza kutangaza msaada yule bwanako yuwapeana kwenu. Wanasahau kuwa yule bwana amekuja huku kujenga nyumba yake, si kujenga nyumba yako.
Yeah.
Kusaidia wazazi wako ni hiari yake.
Ile anachofanya ni hisani tu, yani ni hiari anafanya kwa sababu mke wangu aenda kwenu, basi usiende mkono mtupu, shika hii tuende nacho.
Ataichungi angalau. Lakini sasa unakuta yule mwanamke sivyo ndivyo. Lazima uende ukitangaza. Akishuka tu mlangoni jirani wa kwanza, naenda kumsalimia mama, angalia nilichoambiwa mpeleke. Mwanamke kama yule.
Marafiki wanagonganisha ndoa za watu sana. Marafiki wanavunja ndoa za watu sana.
Tena sana.
Kwa sababu oh, mimi ni rafiki nitakuja leo, nimekuja kwako, mimi kwangu nafanyiwa, nafanyiwa, nafanyiwa.
Tena sana.
Kesho nikija naja kuonesha kijisaa nimenunuliwa. Kesho, ilhali mimi kwenye nafsi yangu kabisa najua uwezo huu mume wako hana. Nafasi hii mume wako haiwezi, lakini ili mradi nije nikusifie mwisho wa kwisha na mimi nitazipata pia. Nikupe namba, kuna mtu amekuona mwanzo amekupenda ya.
Uka. Kwisha, ushavunja nyumba mwingine.
Mwisho wa kwisha ukijiona umevunja ndoa yako.
Bibi ashatoka.
Ama mtu ni rafiki kabisa, unamuita rafiki, unamkaribisha nyumbani kwako, bedroom yako anaijua ilivyo, lakini mwisho anarudi anakuzunguka.
Naona kufanya ageuka nyuma.
Yeye ndo atakayetembea na mume wako.
Very wrong.
Kwa hiyo mimi nafikiri katika yote na yote, watu sumu, mwanamke ndio sumu ya mwanamke mwenzie.
Sisi wanawake sumu. Mwanamke sumu.
Yeah, mwanamke sumu ya mwanamke mwenzie.
Na ndio siku zote huwa wanasema unapotafuta rafiki, tafuta rafiki aliyekamilika.
Yeah.
Na ninaposema rafiki anakamilika, ni rafiki ambaye yani hata leo hii mume wao akageuka hivi akanitongoza, mimi nitafanya juu chini na nitakwambia. Biasha, naona tuna mengi ya kuzungumza lakini muda hautoturuhusu. Lakini yote kwa yote, mwanamke mwenzako ni sumu. Mwanamke pia yuweza kubomoa nyumba. Mwanamke anaweza kukufanya wewe ukawa fukara. Mengi zaidi tukutane.
Mimi ningependa tu kuongezea moja la maana zaidi. Usiwahi mdharau mume wako. Sumu kubwa, hakuna kitu duniani mwanamume anachukia kama dharau. Umdharau kisiri, umdharau dhahiri. Hakuna kitu mwanamume anachukia kama dharau. Yeye anataka abebwe kama kichwa cha nyumba anacho, yeye ndio kichwa, hana yeye ndio kichwa. Umemzidi kipato, yeye ndio kichwa. Labda wewe ndio yeye kipato chake kidogo, yeye ndio kichwa. Kwa hiyo dharau, hata kama unajiona kiasi gani, lakini ile nafasi yake ya mume mpe, abaki nayo pale pale. Kwa hiyo machache mimi naomba asanteni.